Yuveve twasindilike.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Watasoma namba. Mbele kwa mbele.
Sana kuna walimu wamefurika ndani ya ukumbi huu. Sasa ili nisiharibu utamu wa mambo, niseme tu kama alivyosema katibu wangu wa wilaya, tunayo matumaini makubwa walimu mtatuunga mkono. Awali nilipokuwa nasema CCM oye, nilikuwa naangalia ile mikono ya oye, hawakunyosha huku kama watano tu, karibu wote tumenyosha, na naamini tutakapoongea hata wale watano wataingia kundini. Mungu awabariki. Karibuni Chama cha Mapinduzi.
Nilipokuwa nimeteuliwa, bahati nzuri wakanipa na mwongozo wa majukumu yetu. Nilipoyapitia nikajikuta kumbe nina nafasi kubwa sana kama mlezi wa mkoa wa Iringa. Moja eneo ambalo niliona nilipe umuhimu, actually si moja, mawili matatu. Moja ni jukumu nililopewa la kuhakikisha ninajenga utatu, kwa maana ya chama, ninyi watu wa serikalini na jamii ambao ni watu waliotuweka madarakani. La pili, hili la pili ni jukumu ambalo linanitaka kama mlezi wa mkoa nipate nafasi ya kukutana na makundi mbalimbali kujua matatizo yao ni nini, na kama mjumbe wa kamati kuu niweze kuyawasilisha ndani ya chama kwa ajili ya kuyapatia ufumbuzi. Yako mengine mengi, maana yamegawanyika katika makundi matatu: uongozi, uenezi na uchumi. Nimeamua hili la kwanza tu la uongozi, nimepiki mambo haya mawili kwa sababu yanahusiana na uwepo wenu. Niwashukuru sana kwa mahudhurio makubwa na mazuri. Mimi kwangu nasema haijapata kutokea. Nilipokuwa nimepata hiyo fursa, nilijaribu kuzungumza na baadhi ya wenyeviti pamoja na huyu ndugu yangu. Nikamwambia jambo hili sitaki nilizungumze na mkoa kwa sababu hawana watu. Wao wanaratibu shughuli ndani ya wilaya, na wilaya zinashuka zinakwenda kwenye maeneo ya kata na kadhalika. Nikamwambia naomba nizungumze na wewe jambo hili. Nikamwambia mimi ndio mlezi wa Iringa, mimi kwa maana hiyo ni mlezi wa Mufindi. Nilimwambia mimi nimekuwa serikalini muda mrefu, na tangu nimeanza kazi serikalini miaka 40, si haba, si haba, lakini 15 ni uongozi wa kisiasa. Nikiwa waziri mkuu nimefanya kazi na taasisi hii ya walimu sana sana, kwa maana ya kujua matatizo yao, kuyatafutia ufumbuzi kila tulipoweza. Wana matatizo mengi sana, na ndio maana nikaamua baada ya kuwa nimepata nafasi hii, nikasema ngoja nijaribu kurudi nyuma nione kama naweza nikapata nafasi ya kusaidia zaidi nikiwa ndani ya chama.
Mwambie mwenyekiti, kama utaweza zungumza na wakurugenzi wako. Natamani siku nikipata nafasi ya kuja Mufindi unipe fursa ya kukutana na kundi la walimu. Nikamwambia hili ni kundi mojawapo kati ya makundi ambayo mimi katika utumishi wangu wa nyuma nimejaribu kuwaelewa na kujua matatizo yao ni nini, na chama bahati nzuri kimenipa nafasi nzuri. Nikamwambia kundi la pili litakuwa ni kutoka kwenye sekta ya afya, madaktari, wauguzi pamoja na wasaidizi wengine mbalimbali. Akasema lakini hatua ya kwanza wawe ni walimu. Nikipata nafasi nyingine nije kuniunganisha na wafanyakazi wa sekta ya afya, halafu nitaangalia makundi mengine. Nilimtaka radhi, nikasema naweza nikakukwaza kidogo, lakini bado naamini fursa hiyo ipo, sababu nilijua ndani ya walimu wako wapenzi wa chama hiki wengi tu, kwa sikuwa na mashaka hata kidogo. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana sana, na risala yenu imesema mambo ya muhimu karibu yote yote kabisa. Lakini mimi kama mjumbe wa kamati kuu, kunakuwa na fursa vingi kidogo. Ukiwa pale uko jikoni, ukiona tabu kumuona Bashiru, aka mwenzangu, mimi nitapiga hodi, nitakula na ugali. Kwa mkuu pale mambo yake mengi, ukisema tutaingia tu hivi kigumu kwenda kula ugali, hiyo sio kweli. Lakini angalau tuna njia nyingi tu za kufikisha taarifa muhimu kwake pale tunapoona hili lina uzito wa pekee. Na mimi nataka niwaambie kwa leo hii, hiyo risala yenu nitaipeleka kavu hivyo hivyo ilivyo, aone walimu wa Mufindi wazalendo wanasema nini, sababu mmegusa mambo makubwa sana. Na mimi nafarijika kuona kwamba wenzangu nyie mnayaona vizuri pengine kuliko hata sisi tuliomo ndani. Mngeweza mkasema na reli tunaona najenga mwendo kasi. Mngeweza mkasema jitihada alizofanya kuongeza mapato ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Mngeweza mkasema namna bajeti ilivyoongezeka karibu katika kila sekta. Mngeweza mkasema vile vile jitihada alizozifanya ndani ya muda mfupi kuweka mfumo wa namna ya kulinda rasilimali za Watanzania. Na kwa mambo mengine mengi ambayo ndani ya muda mfupi baba huyu ameweza kuyafanya. Sasa najua watu wasiomtakia mema wanataka haya yote eti yaonekane si kitu, na mimi nasema aliyemleta hapa ni Mungu mwenyewe, yatajulikana tu, yatajulikana tu. Na ndio maana wakati mwingine huwa napenda kuwa mkweli tu kwamba akina Ahe tulipofika kwenye vuguvugu lile, si mnakumbuka, tukajitokeza pale na mzee Pinda mmoja hivi naye kawemo humo na anautaka hivi, lakini limekwenda hilo likafika mahali likagota. Mungu akasema hapana, safari hii mnahitaji mtu wa aina hii. Akatupa John Pombe Joseph Magufuli. Kulikuwa na maneno mengi kweli mwanzoni, na wakati mwingine nilikuwa nacheka tu, lakini tuseme na tubaki kwa kweli, rais anajitahidi sana sana
Makofi mengi.
sana, na hakuna eneo analoligusa vizuri mimi kama eneo la mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu na wizi. Ni eneo moja, ndugu zangu, ukiwa kwenye ngazi ya uongozi gumu gumu sana.
Katika hili wala hana kumung'unya maneno hivi, hajui. Atasema kila anachoamini kwa dhati, na ndio maana kazi ya mapambano ile mnaiona inakuwa kwake wala si kazi ngumu sana. Lakini huwezi ukaifanya kazi ile, rafiki yangu, kama we mwenyewe rohoni umo mchafu. Huwezi. Na si wanakujua waliokupa rushwa. Utakuwa kitu kiinama hivi unajaribu kujitutumua hivi, bwana, kesho magazeti yameshaandika chini ya chini na mitandao siku hizi mnavyoijua. Ah, mzee muongo, hey, juzi tu hapa alikula hela walikabidhi watu fulani mabilioni. Lakini yeye thubutu, akiinama na kuchapa vizuri, kama ni kukung'oa na kung'oa tu, kaseme tuone wapi. Hakuna. Kwa tumepata kiongozi mzuri. Na jamani, mkiona mataifa mengine yanatamani kuwa na Magufuli rais wao, si jambo dogo. Sio jambo dogo. Yule profesa mashuhuri wa Kenya, Lumumba, yeye ameamua kabisa, anasema tunahitaji Magulification of Africa. Anamuona rais huyu katika marais, huyu amejipambanua na mambo makubwa ambayo baadhi ya nchi inakuwa sio rahisi. Unayasema lakini kuyatenda yanakushinda.